Oh, safari sio kifo. Sio kifo, sio kifo. Mke wangu, hiyo nyimbo nakusihi tu, safari sio kifo. Naona unahuzunika. Unaona? Mimi naenda kupambana na maisha. Sasa mimi bwana naenda kutafuta utajiri. Lolote, tegemea lolote litakalotokea, ndio hivyo mmeo, nimeenda kwa mapambano ya utajiri. Lakini tegemea kikubwa sana, na nimenuia lazima nitarudi na utajiri mimi, lazima nirudi tajiri, kwa sababu hili dili tunaloenda kupiga ni dili kubwa. Sawa? Yaani amini kwamba mimi lazima nirudi tajiri.
Haya, Mungu akusimamie.
Eh? Sio tu anisimamia, nilinde. Asimamia nilinde.
Akulinde pia. Pia uwe makini huko mme wangu. Si unajua vikazi kazi hivi.
Lakini ninavyoenda, si unajua nyota yangu kali, bosi anaweza kaniona ufomeni huo au kilanja huo, na kuwa na jamani, yeye fanyeni kazi kwa juhudi. Hela ikija mfuko mimi nakutumia mke wangu.
Yaani ushaanza mbwembwe kabla hata hujafika huko kazini kwenyewe. Au mbwembwe mme wangu, sio ndio maana huna bahati muda mwingine.
Wewe mimi nyota yangu kali.
Lakini sasa mme wangu, nenda salama. Ila ujue kabisa umeniacha pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo ukienda huko unikumbuke na mimi.
Mimi mwanangu kama nilivyokuambia, Ashrafu kaja akaniambia tunaenda kuchukua utajiri kiwe besi. Mimi boss, big boss.
Chawa, wewe unaenda kupotea. Kwa sababu utaambiwa utoe kafara, wewe utatoa?
Ah, ya kuku unatoa. Ya kuku.
Sio ya kuku, ya mtoto wako utatoa?
Ah, we, soi mtoto wewe, nimefanya kazi kubwa ile.
Ah, huwezi kutoa.
Ah, soi wewe.
Ukiambiwa uwe tasa maishani mwako unaweza kukubali wewe?
Sasa maana yako nini? Kitasa cha mlango?
Usio unazaa.
Sasa. Ah, sikubali wewe.
Sasa
Kusema kweli mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wangu. Nimeona ule ushauri wako niufanyie kazi, niweze tu kurudi kwa mtaalamu. Kwa hiyo mimi lengo la kuja hapa unirudishe tena kule ndugu yangu. Sina namna. Yaani mambo yashafika kwenye, yaani kama ni maji sasa yamenizidi, nataka kuzama. Naomba nirudishe kwa mtaalamu ndugu yangu.
Hicho kifikiria kipo sahihi sana. Na nikupe pongezi. Kwa sababu kwenye maisha hamna kitu kibaya kama kukata tamaa. Safi sana. Jambo la heri. Na umepanga lini kuelekea kule?
Yaani hata sasa hivi, yaani mimi hapa nimekuja kama sasa hivi inawezekana.
Ila wewe si zile njia unazifahamu?
Unajua nikienda na wewe inakuwa rahisi zaidi kwa sababu unajua yule mtaalamu sijamzoea kama ulivyomzoea wewe. Na mimi nilishaharibu masharti. Nani anaenda kunitetea?
Omiko. Kiukweli kule ugumu upo mara ya kwanza. Si unaona mara ya kwanza nilipokupeleka? Ila ukienda mara ya pili ushakuwa mwenyeji. Kwa hiyo hata kama ukirudi safari hii hamna tatizo lolote. Atakupokea vizuri.
Unaweza kuongea naye hata sasa. Hivi kaka, unataka kuniambia yani hivi, yani ninavyoona humu ndani ni kwa ajili ya kula?
Inabidi tu uende maana wewe una gundu vibaya mno. Unaweza ukakaa sekunde hapo ukasikia bosi kagaili ukarudi.
Bosi wangu, bosi huyu we, kwa tajiri huyu alivyonipigia simu nyingi, na tajiri anapenda watu wenye nyota kali kama, yani mimi utajiri ni rahisi sana.
Nenda.
Sasa mke wangu hata kunichumu jamani.
Ah, safari njema tu mme wangu bwana.
Hapa kidogo.
Nenda basi, acha mbwembwe.
Ngoja nitie kilemba watu wasijue kama naondoka. Unajua riziki hizi. Sasa mke wangu baki salama.
Sawa mume wangu, naye nenda salama.
Zuchu wangu baki salama eh?
Basi Diamond wangu uwe salama na wewe. Safari njema mme wangu.
Wamtoe baba yako, mama yako, hata babu yako pia. Ukoo wako wote wote.
Ah, hapana, hapana.
Sasa kwa nini umfuate Likame? Mimi ninachokushauri, unaona mimi kazi yangu ni bodaboda, naingiza bukubuku na rizika nazo. Tafuta kile kiasi ambao unaweza kulizika nacho, uza hata matunda.
Ah, kweli mwanangu, kweli. Yule Likame mwanangu, mimi nampa chinga ya mwili mwanangu, akipita huku namzunguka viu. Akijigonga kwenye ukuta atajua mwenyewe mwanangu. Mimi siendi mwanangu.
Acha afya mwenyewe ndugu yangu.
Sawa kiongozi wewe. We Chura master! Chura boy.
Kama kawa se.
Baridi baridi mwanangu.
Basi hamna noma mwanangu.
Umetisha kinoma noma.
Basi poa ile ile se.
Poa poa.
Omiko, unaambiwa jambo jema linakuja taratibu. Fuatilia taratibu, ukizikamilisha mambo yatakuwa safi kabisa kama unavyoona. Na hapa kwenye hichi kijumba siku si nyingi na nina nyumba yangu nyingine hapo mpya.
Unahamia kule?
Nahamia kwenye nyumba mpya.
Mwanangu natamani sana na mimi. Yaani mimi nikipata tu kama hii hapa yani inanitosha au magorofa ya kazi gani? Sema sasa inaletwa misukule ndani.
Au usijali. Usijali, ni vitu vidogo sana hivi.
Sema sijui kama nitakuwa na nauli ya kutosha, utanisaidia basi ya kunifikisha hata, maana ni mbali huko mkoani, mbali sana ndugu.
Ah, Omiko usijali. Niko pamoja na wewe mpaka unafanikiwa. Kwa hiyo kuhusu swala la nauli usihofu. Ngoja nikakuchukulie.
Haya.
Haya.
Yaani jumba lote hili, kwani yeye amewezaje mpaka mimi nishindwe? Da, awamu hii lazima nipambane, siwezi shindwa kizembe. Na kama nikifanikiwa nikapata utajiri, basi wajue kabisa bwawa amekabidhiwa kenge, mamba watakoma.
I said beautiful. I said beautiful. I said beautiful. Beautiful. Hey, Odi. Odi. Odi.
Karibu, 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 karibu.
And welcome to say my people home. Ah, shemeji.
Shemeji. Karibu sana.
Shemeji, ulipotoka kidogo nikaangalia. Huyu Liana ukaja nikakurudisha. Shemeji, nikavuta mara ya pili nikakuleta nikakuweka. Shemeji huyu Zuchu, kumbe sio Zuchu shemeji bwana. Ah! Shemeji umependeza wewe.
Asante.
Shemeji, Likame yupo?
Ametoka hapa mara moja, ametoka muda kidogo.
Likame, Likame, Likame. Likame anaponza huyu, anaponza huyu. Kakwaga kaenda wapi?
Mimi alivyoniambia ameniambia kwamba ameenda kumchukua, si amepata utajiri leo.
Tamaa, tamaa zinamponza.
Beautiful. I said beautiful. I said beautiful. Beautiful. Hey, Odi. Odi. Odi.
Karibu, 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 karibu.
And welcome to say my people home. Ah.
Shemeji.
Shemeji.
Hapa ndo kwa mganga Kibunye.
Ndiyo, ndo hapa. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Shemeji mimi bwana, unanijua vizuri. Hiki hakina kazi. Kimekaa yani dume wege. Hiki hakina kazi. Shemeji bwana, mzee Likame kaenda kutafuta utajiri, kaenda kwa mganga yule.
Kwa mganga?
Eti unashangaa. Kaenda kwa mganga yule.
Sasa mbona mtihani imekuwaje?
Ah, Likame bwana alikuja gengeni kwangu pale. Alipokuja pale ofisini, Likame nikamwambiaje? Bwana Ashrafu kaja, katuambia kuna utajiri, lakini utajiri wenyewe mpaka twende kwa mganga.
Kwa mganga tena?
Mimi bwana nikamwambia sawa, tuondoke sasa, lakini nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikapata mshauri wangu. Mshauri wangu ananiambia, ah, utajiri mbaya huu. Mbaya. Nikastuka, nikajiweka pembeni. Nikajiweka pembeni. Sasa huyu Likame shobo zake huyu kajipeleka mwenyewe. Huyu ndugu yangu namuonea sasa huruma Likame, kwa sababu kule ukiingia kule shemeji utoki salama. Utoki salama shemeji.
Sasa toki salama inakuwaje? Mazito sasa haya. Sasa itakuwaje?
Sasa wewe shemeji, wewe usubiri maiti hapa. Yaani hapa usubiri maiti au usubiri vibwanga humu ndani kwako humu. Kichumba chenyewe kidogo utolala humu. Shemeji, huko alikwenda sijui kama watatoka. Masharti wanapewa masharti magumu shemeji. Utajiri wenyewe mwishoni kuna neno linaitwa kifo kule, yani huwezi kuongea utajiri bila kumalizia kifo mwishoni. Kwa hicho kitu shemeji, ogopa. Kaponza huyu.
Sasa hapo inakuwaje? Maana ndo kashaenda hivyo na sijui kama sasa inakuwaje hivyo.
Sasa wewe kama kaenda usubiri jeneza. Subiri jeneza au usubiri vibwanga kwenye nyumba yenu, maana nimeambiwa na rafiki yangu huko mmoja kanambia huo utajiri huo. Akija kwanza ndani huko unaweza kukuta kunguru anaongea. Shemeji, utakubali kunguru aongea?
Jamani, sasa kwa nini hamjakaa muda wote mkaongea mkaambiana mpaka umemshawishi mwenzio kashaenda? Kwa mimi
Tamaa, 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 tamaa. Tamaa zilimponzaga hata nani, unajua nani? Yuda.
Tamaa zikamponza. Sasa yeye mwache aende huko, akirudi jeneza na kulisi. Na ulivyo kama Zuena.
Sasa mbona shemeji hujamalizia story vizuri?
Niache shemeji, niache, niache. Mtajua na nyumba yenu.
Jamani, mume wangu mimi atarudi kweli? Sasa angetafutwa, si kazi zipo nyingi za kufanya, lakini kwa nini akahangaika kaenda mpaka huko kote? Mimi hata sielewi, yaani mpaka nachanganyikiwa.
Oya, Wamikwe. Samani njoo mama. Vipi? Fresh. Mambo mengine. Mbona umetupia hivyo?
Yangu mwanangu.
Ah, kaida yako wapi? Oh, sema nini? Nimeenda kwa Likame ila bahati mbaya sijamkuta. Nikafika mpaka kwa Chawa. Lakini naye pia sijamkuta. Nikaona si vyema nije kwako. Kuna kikazi nimekipata tangu asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukanichanganyishie mchanga, yaani unisaidie, ni uwe saidia fundi. Ni kazi ndogo sana yani.
Ah. Yaani nikachafuka kwa maana hiyo, si ndio? Kwa hiyo mwanangu, wewe hujaona watu wa kuwabeba wakafanya hiyo kazi mpaka wananifuata mimi. Yaani unavyoniona hivi mimi wa kuchafuka sasa hivi.
Omiko, hawajanipotea hata kufanya nao kazi, sawa? Lakini wewe ni rafiki wa shemeji yangu Likame. Chawa pia ni rafiki wa shemeji yangu Likame. Hivyo nyinyi wote mimi naona kama ni ndugu zangu tu. Kwa hiyo nilipopata kazi, nikaona basi ni vyema nije kuwashtua nyinyi ndugu zangu.
Sikia mwanangu, nimekusikiliza sana na nimekuelewa pia pointi yako, lakini nikwambie kitu, mimi sipo huku sasa hivi. Sio, unanielewa? Yaani hizo mambo ya kazi 5,000 5,000 huko mimi nishatoka. Sawa, mimi sasa hivi kichwa kinawaza mamilioni. Hapa nilipo hapa kichwa kinawaza mamilioni, sio tena 5,000 5,000. Hizo zitanipeleka wapi? Wewe zinakuzeesha tu hizo kazi ndugu yangu. Eh? Yaani hapo unapokuona unazeeka kabla umri wako. Wewe miaka 30 una hapo. Ushazeeka.
Omiko, hayo matumaini unayojipa, yaani usipende kujipa matumaini makubwa kwa kitu ambacho hana uhakika nacho. Kumbuka hayo matumaini unayojipa ndio matumaini ambayo yaliowaponza mashabiki wa Simba. Baada ya kuona Jumapili mvua imenyesha sana, wakajipa matumaini makubwa kwamba hii mechi washaikamata. Kimatokea kitu gani? Wao ndio wamekuja kupigwa tena magoli ambayo hawakutarajia kabisa. Kuna wana Simba wamefika saa 6 za usiku pale uwanjani. Yaani hawaamini kitu kilichotokea. Yaani mpira umeisha saa 2 mpaka saa 7 za usiku kwa uwanjani.
Umemaliza?
Sijamaliza kwa sababu lengo langu tukafanye kazi. Yaani hawaamini kitu kilichotokea.
Chezesha akili ndugu yangu, unachelewa. Sikiliza, we hizo kazi utafanya mpaka umri gani? Eh? Utafanya mpaka umri gani? Kuna muda unabidi uchezeshe akili, uvuke mipaka, yani fanya kitu kwa malengo. Wewe sasa unaona kama umejiwekea sasa hiyo kazi ndio mpaka maisha yako yote. Utazeeka ndugu yangu. Eh?
So,
Sasa hivi nifate mimi. Wewe kama unataka hela za bila kuumiza kichwa sana. Yaani unaumiza tu akili sio nguvu kama hivyo. Nifate mimi mwanangu. Unapoendelea kukaa hapa, unanifanya mimi nichelewe kuingia ndani nikawaze mambo ya hela ndefu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo cha kufanya mwanangu, wewe kama unahitaji hela bila ma stress, call me, my number one. Yo.
Omiko. Omiko. Hi? Utaikumbuka hiyo 5,500 hizo, utakumbuka hizo.
Wewe ndugu yangu akumbukwe Nyerere, utakumbukwa na wewe. Ah.
Anasema kwamba hawezi kuzungumza na wewe kwa sasa.
Sasa mimi nataka nitibiwe sasa hivi nirudi nyumbani bwana, huku kuna vitu vinatisha kishenzi.
Anasema kwamba usiwe na haraka, walimu wamekasirika sana, hawawezi kuongea na wewe, ila tiba yako inafanyika usiku, labda baadaye ndo anaweza kuongea na wewe.
Sasa mimi natibiwaje baadaye? Mimi nataka nitibiwe sasa hivi, mimi niondoke huku kuna tisha kishenzi yani. Oh, ndio unarudisha.
Yangu, hili jambo lilikuwa ni ngumu sana mimi kukwambia. Maana hata kama ningekwambia, wewe ungenifikiriaje? Najua usingenielewa, ila ungeniona kama mimi mzushi. Ila hili jambo mimi nilijua muda sana.
Unamaanisha ina maana kwamba wewe na Chuda neno moja, si ndio? Moja, si ndio?
Sio kwamba letu moja. Ila hata kama ningekwambia kabla, wewe unadhani ungenielewa? Najua ungebaki kunilalamikia tu. Sasa kama ushalijua, tafuta njia mbadala wewe kulisuluhisha hili jambo.
Chuga, maamuzi niliyokuwa nayo ni bora tu. Ni bora tu ni wewe Chuda.
Unawaza mbali sana ndugu yangu. Ruhusu ubongo wako kufanya kazi. Sasa ukishamuua, unafikiria kipi ambacho utakipata? Mwanamke wako atatumika na wewe utaenda jela. Hii nchi ni amani ndugu yangu. Tumia sana akili yako, usisikilize misukumo ya moyo wako.
Uko unataka kuniambia nimwache Chuda kwenye hii dunia akiendelea kula raha tu za mke wangu, si ndio?
Sasa utafaidika na nini pale ambapo utamuua Chuda?
Itakuwa afadhali, moyo wangu utapata faraja Chuga. Kwa sababu itakuwa simuoni, inauma, yaani roho inauma pale ninapomuona Chuga.
Sikia ndugu yangu, huyo ni mwanamke tu, maana hata wewe usipokuwepo yeye atatumika. Ila sasa ruhusu ubongo wako kufanya kazi. Chuda yule ni mwanaume mwenzio, unaweza ukakaa ukaongea naye ukamuelewesha, na kuna njia nyingi za kufanya hili jambo likakaa sawa kuliko hiyo njia ambayo unaitumia. Ndugu yangu, we ni mtu mzima, sikai mara nyingi mimi kukushauri hili jambo, ila ruhusu sana akili yako kufanya kazi. Natambua wewe ukishamuua kuna maisha baada ya hapa, utaenda Segerea. Kaa fikiria, kuna njia nyingi za kufanya hili jambo, ila kitendo cha kufanya mauaji ni kujinyong'onyesha nafsi yako, maana utaishia Segerea.
Sasa nimekuelewa, ila inauma sana. Poa.
Uwe na siku njema.
Ah, fresh.
Oya Chuda Master. Chuda. Ah. Chuda Master kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Unaumia?
Hamna bwana, kama kawaida ise.
Aumii?
Hamna.
Mwanangu wewe unajua?
Kwa nini mwana?
Sema mwanangu wewe, mwanangu unapiga piga mwanangu wewe mtaani unazifika unapiga piga tu.
Kama kawaida mimi napiga. Sio naingia wenyewe.
Unashatua.
Wala nikubali mimi mtanashati, eh?
Jamani mwanangu unapiga piga wake za watu mwanangu, sema mimi nakushauri wewe kula. Mwanangu wewe kula mwanangu, yaani mke wa mtu akijichomeka wewe kula, piga piga.
Wanakubali mimi mtanashati, si bodaboda msafi.
Bodaboda msafi mwanangu.
Wanashoboka wenyewe, mimi napiga tu.
Unatumiaga mkongo nini mwanangu? Mbona unakukubali sana?
Kongo wa nini? Natumia dawa za Kigoma za kutafuna zile chungu yani. Masaa mawili huko juu mwanangu harakati yani nini ile? Kama kawaida.
Mwanangu mimi nakushauri wale kula sana.
Ah?
Hii kula sana kikijipitisha weka.
Mimi mwenyewe akija mimi nafagia.
Unafagia?
Yeah, nafagia tu yani naachaje?
Mwanangu wewe akile kidemta kiduku kile kikija wewe weka kile chuchu hivi.
Yeah.
Vipi, mbona unapiga piga hodi sana ndugu yangu? Vipi? Karibu bwana.
Hali sio shwari.
Hali sio shwari. Vipi yani?
Ni matatizo makubwa sana. Na haya ni maamuzi ya mwisho. Na ndio maamuzi ambayo nimeona yako sahihi kwa wakati huu niliokuwa nao.
Mbona unanichanganya? Umemfanya nini Chuda? Eh? Umemuua nakuuliza.
Hivi Chuda kwa kutembea na mke wangu mimi.
Chuda?
Chuda huyo bodaboda. Inafika tu mpaka wanapigana makamera kwa guest.
Kwa hiyo umemuua au vipi?
Na natamani kumuua pia. Mwenyekiti, natamani hata nimwekee sumu.
Usifanye hivyo bwana.
Mwenyekiti, Chuda kwa kutembea na mke wangu mimi. Mwenyekiti, inaniuma sana. Kila mtu anajua hapa mtaani. Kila mtu anajua. Yaani
Sasa nisikilize. Kwanza mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa uamuzi uliochukua. Wananchi kama wewe wako wachache sana katika taifa hili letu la leo. Sasa mimi nakuomba ilo jukumu lako lote niachie mimi kama mwenyekiti. Mimi ni serikali.
mwenyekiti, kumbuka nina uwezo hata kumtumia majambazi. Mimi ni mzao katika mtaa ujue.
Nisikilize, jukumu lako lote, kwa kuwa umekuja kwangu mimi mwenyekiti, na mimi jukumu langu ni kupokea malalamiko na mashtaka mbalimbali ya wananchi wangu, na kuomba niachie mimi. Usifanye kitu chochote, alafu mimi nitakuonyesha mimi kama mwenyekiti nitafanya nini juu ya kesi yako.
Sawa mwenyekiti, mimi naondoka.
Jamani, uongozi ni shida, haulali usingizi. Mara hili mara limekuja hili.
Mke wa Kiduku umekula?
Ah, nimepiga piga kama mara 7 tu hivi. Sema nataka mwenyewe nimekula tu.
Ah, unakula tu.
Kama kawaida.
Tuna masta.
Hatari.
Cheo kimedondoka. Yaani unaniumisha mpaka cheo kinadondoka.
Wasema nini? Sema poa mwanangu, si unajua pikipiki nimeacha nimepaki mwanangu, au sio?
Baridi. Baridi mwanangu, baridi. Baridi chuna masta.
Ah, poa kama kawaida.
Kapige bodaboda. We kula tu.
Fresh mwanangu. Ni
Baba piga piga.
kama kawaida.
Piga piga.
Poa mwanangu.
Upuzi wewe. Sawa baba.
Poa.
Safari njema. Ah! Hiki kipuzi ndo baya kinakonda, hiki kina ukimwi hiki. Jamani, mpaka mke wa Kiduku kula akala mwanangu, ana huruma. Na angejua mimi mwanangu hiki sina komeo, mimi mmebwege. Yaani mwanangu mimi natafsiri huku kaongea mengine kule nikienda weka chumvi, kandika chumvi, mboga ikiwa ya uchungu mle wenyewe wapuzi nyie. Na mtakoma mtaa huu. Oya hii mwanangu Chuga vipi?
Mm. Ah, safi.
Ah, mwanangu unanenepa mwanangu, mashavu hayo kaloboti mwanangu.
Ah, kawaida kawaida.
Ah!
Sijua tena.
Mwanangu umebadilika sana mwanangu.
Kawaida bana, niambie, niambie, nipe habari.
Ah, mwanangu Chuga mimi kama unavyojua mwanangu mimi mbea mwanangu.
Mm.
Leo mwanangu nina mambo moto moto mwanangu.
Mambo gani tena? Sio hela kweli?
Ah, mimi sina shida na hela mwanangu. Toka nilipopata kigenge changu kile.
Eh.
Ah, mwanangu nina hela nikikuonyesha mwenyewe utanikaba mwanangu wewe.
Ah, kweli.
Kweli genge lako lile unauza kweli pale?
Ah, mwanangu videmu mwanangu chawa chawa navipitia.
Nipe habari bana, nipe habari. Vipi tena?
Ah, sema mwanangu. Hivi kwa mfano wewe mwanangu Chuga, wewe mwanangu mimi nitembee na mke wako mwanangu, unajisikiaje mwanangu?
Ah, hiyo kiukweli nitajisikia vibaya.
Sio vibaya tu, sema hiyo mbaya hiyo mwanangu, mbaya sana.
Nitajisikia vibaya.
Sasa mwanangu, ndugu yenu anachokifanya sio mwanangu. Yaani ndugu yenu anapiga piga wake za watu mwanangu, piga piga. Kapiga mke wa Kiduku, piga piga. Kaenda mke wa Chogo mwanangu, mbinue mwanangu, kapita naye mwanangu. Ndugu yenu Chuda master yule.
Yaani labda sijakuelewa. Yaani Chuda anapita na wake za watu.
Ah, mwanangu usijifanye kama hujasoma mwanangu.
Mbona hapo unaniweka njia panda kidogo?
Njia pata gani? Leo unajikuta hujasoma au umeisha primary wewe.
Acha habari hizo, sije ukaona msingizia.
Namsikizia mwanangu, macho yangu naona mwanangu yanaongopa mwanangu. Mwanangu piga magoti mwanangu, niombe msamaha mwanangu. Mwanangu macho yangu naye yanaongopa mwanangu. Macho yangu mimi mbea wa kijiji mwanangu. Huko kote mwanangu wanajua hiki mwanangu 0 point nukta mwanangu. Wewe unanizingizia mwanangu mimi mbea mwanangu. Ah, unanikosea, niombe msamaha mwanangu.
Ehe. Kwa hiyo bwana ulikuwa unasemaje?
Kweli mwenyekiti, yule jamaa ananishuku tu. Mimi siwezi kutembea na mke wake.
Alafu nisikilize. Mimi sio mtoto mdogo. Alafu sisi sio watoto wadogo. Ina maana yule mtu ameacha vijana wangapi hapo? Eh? Kaacha vijana wangapi? Mbona hajawataja akutaje wewe? Na yule hata mwaka huu mmoja anazaliwa, mimi namuona hana sifa ya kuchanganyikiwa hata mwaka mmoja. Hajawahi kuchanganyikiwa wala kuumwa degedege. Na wewe yule unatembea naye. Sasa mimi nakutahadhari, yatakuja kukuta kukukuta, alafu utakuja kuona watu tumekutupa. Sio, umenielewa?
Mwenyekiti, kiukweli uhakika mimi ni 100%. Mimi yule bwana ni mtu ambaye ananishuku tu, mimi mke wake sitembee naye. Ushaona? Kwa sababu mimi napakia kila mmoja kwenye pikipiki, nampakia na mke wake kwenye pikipiki, anajua mimi natembea naye. Anajishuku tu, mimi siwezi kutembea na mke wake. Mke wake ana uzuri gani? Ana hadhi gani ya kutembea na mimi?
Hizo sasa hizo dharau sasa. Yule kama hana hadhi yule mwanamke ni kwako wewe. Ila kwake yeye ana hadhi kubwa sana, na ndio maana akatoa pesa yake, kamlipia mahali na kamuoa. Hizo ni dharau. Ila kwa sababu wewe unajifanya mjanja, unajifanya wewe ndio mwenye kuelewa sana, mimi nakuacha kama ulivyo.
Basi hamna shida mwenyekiti, ila mimi siwezi kutembea na mke wake. Eh?
Sawa. Kwa hiyo wewe unakataa kabisa uhusiki na hiyo tuhuma, si ndio?
Ah, mimi sihusiki kabisa.
Sasa nakuambia kitu kimoja. Sihitaji nikuone wewe wala ndugu yako yoyote wala mtu yoyote katika familia yenu aje hapa nyumbani kwangu akilalamika juu ya swala hili. Wewe unanikatalia mimi kama mwenyekiti?
Ndio.
Kwa sababu mimi nimekuita ili nikuambie, labda utanikubalia nijaribu kuwaita wale niweze kukaa nao kuongea nao tuyamalize kifamilia. Lakini kwa kuwa unakataa, watachokuja kukufanyia nisikuone wewe wala ndugu yako yoyote katika nyumba hii akikanyaga juu ya kesi yako wewe. Wewe unakataa?
Mimi nakataa ndio.
Sawa.
Yaani mwenyekiti, hilo ondoa shida.
Sitake yani mwenyekiti, wewe si umenikatalia mimi?
Ndio nakukatalia, sio kweli.
Na ina maana wewe utambui kama mimi ni serikali.
Najua kama ni serikali, ila kama sio kweli si lazima nikatae.
Sio kweli eh?
Sio kweli.
Haya, wewe nenda. Ila nisikuone unakanyaga mguu wako hapa.
Mwenyekiti, mimi nakuhakikishia 100% 100%. Mimi naondoka ila hamna chochote utasikia kwako. Ila mimi siwezi nitembee na mke wa mtu wa nini bwana? Ana uzuri gani yule? Eh?
Sawa. Lakini tambua, ndege mjanja siku zote unasa katika tundu bovu sana.
Yeah.
Wewe lete jeuri.
Mwanangu nimeenda mwanangu nikalichota mwanangu. Naliongelea mwanangu linalopoka alijui mwanangu likalopoka mwanangu. Mimi nikasema hiki kijiji lazima kijue, sio wewe tu. Nitawaambia wote wana kijiji. Pumbavu sana mwanangu. Mimi sikubali mwanangu.
Basi sawa, ila Si Chuda ni mwanaume mwenzako, kwani unashindwa kumwambia na wewe kweli?
Ah, mwanangu mimi siwezi mwanangu. Mimi nachota na sambaza. Nachota na sambaza mwanangu. Liwalo na liwe mwanangu.
Hilo jambo sio la kiungwana kumsambazia mambo mabaya. Wewe inakubidi wewe kama mwanaume mwenzako unamfuata unamwambia, au ni jambo la heri vile vile ulivyonifuata mimi ukanijuza haya maneno.
Aliishi kwako lakini wewe ujue aliishi kwako. Mimi naambia wote mwanangu.
Hapana, usifikie huko. Nakuomba utumie mambo ya kiungwana ulihifadhi. Hilo nitalimaliza mimi mwenyewe. Maadam limefika kwangu limeisha.
Sawa, lakini ngoja nikasambaze. Mwanangu naenda huko kusambaza mwanangu. Mimi sikubali mwanangu. Lazima nisambaze mwanangu.
Vitu gani hivi anafanya? Wake za watu.
Kwa hiyo dada yangu mimi nitakuwa tajiri yani. Babu atanihudumia usiku. Mimi nataka niondoke kesho.
Sasa mbona kama unampangia? Wewe unahitaji tiba?
Sasa umesema usiku jamani.
Wasiwasi wako nini? Tulia.
Kwa hiyo mimi silali leo.
Mimi sijui. Wote hatujui. Ila wakati sahihi ukifika utaonana na mzee wako.
Kwani mganga Kibunye mwenyewe mbona kama anachimba dawa usiku?
Una maswali mengi. Tuliza akili.
Yaani dada yangu ni wewe mwambie tu mimi nataka niwe tajiri hata kesho tu nikiondoka kwetu, yani niwe na nikae na hela. Maisha yananisumbua wewe. Watu wananicheka mimi. Maskini, kila nikipita nasema mimi maskini nachekwa na watu. Ah! Naona sasa mambo yashaanza huku tena. Mimi niko mwenyewe sasa kwenye sasa mimi naenda wapi? Wewe dada, acha bwana masiala bwana, njoo tuongee basi. Eh? Kwa wapi jamani? Wewe nani mganga Kibunye? Kibunye?
Aya, kuna sehemu ambayo hujaelewa.
Mimi sijaelewa mganga, yani kwamba nisigeuke nyuma hata nikiitwa.
Hata ukiniona mimi, hata ukimwona huyu, hata ukimwona mtu nimjua, mtu yote atakayekuita usigeuke nyuma. Ukifika nyumbani kwako, wewe umeshakuwa tajiri kama hujageuka nyuma.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna sehemu hujaelewa?
Mimi nilikuwa naomba unaweza ukanipa fimbo, maana yake polini hapo naogopa.
Hilo haliwezekani. Ngoja, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Leta kidole.
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, mpaka ushahidi ninao, na sio ninao tu, hata yeye pia nilikuja kukuonyesha picha za huyu kijana akiwa na mke wangu ambazo alimpiga Wasamaria wema akiwa guest, na si mara moja, si mara mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ujaji wangu kwako sio kwamba imenishinda, ila nautambua umuhimu wa uwepo wako kwenye hichi kitongoji, na sisi ndio tuliokuchagua ili uweze kuisimamia sheria ya serikali, ili uweze kunyoosha mambo yetu yanayopinda. Wapo watu wamepiga picha akiwa guest na mke wangu.
Mimi sitembei na mke wako. Mke wako mimi alinipigia simu tu nimfuate kule. Mimi sitembei na mke wako ndio.
Umfuate guest, si ndio? Guest mfuate mke wangu guest.
Mimi si bodaboda.
Kelele wewe. Wewe vipi?
Wewe tunasema tujielewe hapa.
Unatembea na mke wangu afu unakataa?
Mimi nashukuru sana kwa busara zako hizo. Laiti wanakijiji wote wangekuwa na busara kama ulizokuwa nazo wewe, mimi uongozi wangu ungekuwa mwepesi sana. Ulikuwa una uwezo wa kuchukua jukumu lolote dhidi ya huyu.
Kabisa. Kwa sababu na uwezo kumfanya chochote anachotaka mimi.
Bwana mwenyekiti, nisikilize. Huyo kama ni picha nilizopigwa, mimi mke wake alinipigia simu nikamchukue. Mke wake mimi ni abiria wangu. Mke wako sio kwamba mimi natembea naye na sio demu wako. Mke wako hana haja ya kutembea na mimi. Nitembee na mke wako ndio?
Yes, mfuate mke wangu, yes.
Mimi si bodaboda.
Kelele wewe. Wewe vipi? Wewe tunasema tujielewe hapa.
Unatembea na mke wangu afu unakataa?
Mimi nishakwambia mke wako sitembee naye.
Sikiza, naweza kufanya chochote tu.
Wewe unifanye chochote wewe?
Niheshimu tu serikali ujue.
Wewe huwezi kunifanya chochote.
Siwezi kufanya chochote.
Huwezi kunifanya chochote bwana.
Hapa mko kwa mwenyekiti.
Zangwangwa tindo ngingoza e. Zangwangwa kileko magwelo. Zangwangwa e. Zangwangwa. Karibu binti. Binti karibu.
Asante. Asante. Shida yangu nataka niache shule.
Unasema
Shida yangu nataka niache shule.
unataka uache shule, hutaki kusikia kabisa ishu ya shule. Binti, hapa ndo umefika.
Azikitile zangwangwa zikitile. Azikitile nakunja zikitile. Azikitile na minchu gigile. Azikitile zingwangwa zikitile. Zangwangwa zangwangwa. Zangwangwa jilo zangwangwa. Zangwangwa zangwangwa. Zangwangwa gilelo zangwangwa.
Hapa umefika. Ondoa hofu, ondoa shaka. Sisi ndo waganga wa jadi, wataalamu wa enzi na enzi. Tumepambana na mengi, sio lako tu. Binti, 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 nimekuita mara tatu. Shida yako imeisha binti. Sawa sawa, umenipa kazi. Kila kitu binti kinahitaji maamuzi magumu. Atakuwa tajiri lazima uwe na maamuzi magumu. Hata kuachana na mpenzi lazima uwe na maamuzi magumu. Binti, uko tayari kwa maamuzi magumu?
Nipo tayari kwa lolote.
Hivyo unatuona sisi wote hatuna akili timamu hapa bwana wewe?
Sasa mwenyekiti, sasa mbona kwa upande wake sasa?
Kwa nini unakuja sisi tunaongea vitu vya msingi unakaa unaona nini? Wewe vipi bwana wewe? Alafu ujue mimi ni serikali ujue. Nitakuitia mgambo sasa hivi wakuchukua akakutie ndani kule. Pumbavu wewe.
Mpaka kuna siku ambayo shemeji yangu Likame alinikuta nyumbani na huzunika sana sana sana. Mke wangu alilala nje na alilala kwa huyu. Watu kibaba mtaani wanajua.
Na hilo kataa sasa.
Mwenyekiti, mimi ninachojua umekula rushwa tu. Huyo akakupa rushwa.
Kelele nimekula rushwa mimi.
Sasa mbona unanisukuma mimi tu, yeye msukumi? Tumekuja kusuluhisha, nakuja kupigwa hapa. Au umeshakula rushwa bwana.
Nimekula rushwa mimi.
Unakuwa upande wake.
Wewe kelele. Nimekula rushwa mimi. Ana pesa gani ya kunipa mimi huyu?
Sasa mwenyekiti, unatupiga mpaka mabuti. Kwa hiyo tumekuja kushtaki, tumekuja kupigwa hapa. Na bodaboda nimemwachia mtu, yani nimemwachia mtu kuja kuwasikiliza nyinyi, alafu mnaanza kunisukuma sukuma hapa. Bwana wewe, kama ni mke wako wewe, mke wako sitembee naye kwanza, mke wako hana haja na mimi. Mke wako mbaya kwanza hana haja na mimi yule. Eh? Mke wako kila yani kiukweli sikia nikwambie kitu. Kama ni nani yule ni timu ya mpira.
Kumbe wewe unajua kuongea sana. Kumbe huyu jamaa ni jeuri sana huyu. Bwana, mimi kama mwenyekiti lazima nisimamie kwenye haki. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Mimi jukumu langu kupokea malalamiko ya wananchi wangu na kuyafanyia kazi. Si umeelewa? Na nimefanya uchunguzi wa kutosha, nimehakikisha na nimethibitisha vitu vyote kwamba huyu bwana amehusika.
Nakuelewa mwenyekiti. Mtaani pote watu wanajua.
Kelele, ila kwa sababu yeye anajifanya mjanja, mimi nitakuandikia barua uende polisi.
Sikilize wewe. Mimi sitembei na mke wako. Sasa wewe si wa kwanza. Wapo timu ya mpira nyuma ambao wanapiga kwa mke wako. Ni kama burudani tu yule.
Unamsikia mwenyekiti? Unamsikia?
Hana chochote, kwanza sio mzuri, ana haja ya kutembea na mimi wewe.
Unamsikia? Wewe.
Yule mbugila mbugila tu kila mtu anapiga.
Wewe kijana mbona unadharau hivi?
Toke huko bwana.
Mimi uchungu wa mke naujua. Na mimi najua mwanaume ni kiasi gani anaumia. Sasa ngoja nikuandikie barua. Nenda kituo cha polisi.
Sawa, nitashukuru sana mwenyekiti.
Au kuna kitu chochote labda unataka kumfanyia iwe fundisho kwa vijana wapumbavu kama hao.
Mwenyekiti, hujauliza swali. Yaani umenipa barua. Na uwezo kumfanya kitu kibaya ambacho hata wewe mwenyewe utakuja kuona mimi mbaya.
Lakini sasa iwe nje ya serikali. Umenielewa vizuri?
Nimekuja kwako mwenyekiti ili jambo liende kiserikali.
Iwe nje ya serikali. Yaani usije ukachukua kisu ukaenda kumchoma au ukachukua panga ukaenda kumchoma. Pita upande wa pili.
Kisu cha nini? Kisu cha nini? Mtoto mdogo sana.
Basi safi sana.
Mtoto mdogo sana. Hilo mwenyekiti, wewe niachie. Nitajua mimi nafanya nini.
Sio uchukue kisu ukamchome,
Hamna tatizo mwenyekiti. Hilo limeisha.
Na kama litakushinda njoo kwangu nitakusaidia. Ndio kiboko cha wajinga kama wale.
Limeisha. Limeisha.
Sawa.
Asante sana mwenyekiti.
Yaani unatembea na mke wa mtu kirahisi rahisi tu. Haujui mwenzio ameumia kiasi gani. Afa vijana wa siku hizi wanachezea sana maisha. Ndio maana wamejaa sana wandaazimu mabarabarani. Wow. Angenifanyia mimi yule.
Binti, sawa binti, unanikosha, unanifurahisha. Kama hutaki kuonekana shule, hutaki kuendelea na shule, binti, nakutaka uje na wazazi wako wote wawili hapa. Je, uko tayari kuja na wazazi wako wote wawili? Shule utaisikia tu.
Hapana, nitarudi shule.
Utarudi shule eh? Basi Jumatatu kafueni fomu, hakikisha unaingia darasani, sawa eh? Haya, sawa binti eh? Uache utoro eh? Binti, uache umalaya eh? Sawa binti, usikurupukie ukubwa, sawa binti. Binti, acha kujikuza eh? Haya.
Ndimu yangu changa haina maji. Ndimu yangu changa haina maji. Kwa hiyo hiyo shughuli utafanya hadi saa ngapi kiasi kwamba tuchelewe kula sisi?
Kwani una njaa sana?
Na njaa pia nimechoka. Yaani kwanza kazi za uganga ni kazi sana hizi. Changamoto kubwa sana. Yaani muda mwingi unakuwa umekaa nyumbani kuliko kufanya majukumu mengine. Kazi za uganga zina mitihani sana.
Si ushazizoea lakini mume wangu.
Sawa sasa. Yale makuti yule bwana kule amekosa. Ila mawazo yake nimeyaelewa alichokisema. Kwa choo chetu hiki ni vizuri angekuja kukata hapa, akikata hapa alafu ayatengeneze moja kwa moja kwa kununua yale. Yatampa changamoto kwa sababu sasa hivi wamekuwa wavivu wavivu kule. Kila mtu sasa hivi amekimbilia kwenye nazi, kwenye madafu, basi kumwambia swala la makuti mtu anakuwa anampotezea muda.
Wazo lake sio baya.
Sio baya.
Sio baya, wazo lake zuri tu.
Basi sawa, ikifika tukimaliza kula naomba ukanisaidie kuchimba ule nani ule mti mkuu.
Wa wapi? Wa bondeni?
Kule kwa kubonyoko.
Na ile dawa nyingine?
Ile nyingine utafanya wewe. Maweni maweni dawa maweni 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 nikachimbe mti ule dawa nikachimbe mti ule dawa.
Sikia, huyu atatupotezea muda. Piga rungu la kichwa moja tu hapo hapo.
Tusimpige kichwani, huyu tumkate miguu.
Tumkate miguu kabisa ashindwe kutembea.
Ah, sikia. Basi sikiliza. Kama lungu inakuwa ni tabu, tumpige panga la kichwa alafu tunamkata miguu. Oya Likame, tuko nakutania bwana. Sweba wako bwana hapa chawa bwana. Chawa umenikimbia kwetu, tumekubaliana vizuri, ukanikimbia kuja kupekea kwenye utajiri bwana.
Mume wangu Likame, ni mimi mke wako. Sasa kwa nini hujaniambia kama unakuja huku tuje wote? Geuka nyuma, kuna kitu nimekuletea.
Mbona sauti kama mke wangu? Lakini mbona sauti nyingine anasema chawa au sio chawa? Bora. Inawezekana kweli chawa kumwambia mke wangu.
Aya ya kidege njopoe. Mbona uitiki basi? Mimi jua utasema aya kidege njopoe.
Sasa mbona unacheka?
Kuna mtu kameshaharibu tayari. Na utamwona sasa hivi anakuja. Vichwa vyao vigumu sana, ukiwaelekeza hivi wanafanya hivi. Lakini sio shida zao. Haya. Mimi bwana, ngoja niende hapo mbele hapo. Nafikiri tutaonana muda mchache baadaye.
Sawa, usichelewe kurudi.
Haya, sichelewi.
Sasa ananitokea tokea nini haya? Mimi nimekuja huku kutafuta mambo yangu kabisa. Sio niache tu. Utajiri kweli mgumu. Mimi kweli nitarudi nyumbani, mimi naomba nirudi nyumbani salama. Mamangu. Ni wewe unayefanya mbona hii? Ni wewe unayenifanya nijisikie niko juu kwenye hii dunia. Ni wewe unayejua mpenzi wako hana kitu ukavumilia maisha bila wewe siwezi kutafuta mwingine malazi naogopa.
Wewe, nyamaza kwanza, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yako ni uwe na pressure eh? Ushaacha kuniua na njaa, sasa hivi unataka kuniua na pressure. Sasa unakaa unanipigia makelele. Wewe mtu unaona unakuja hapa kelengele kengele kengele kengele, yaani kama unapiga kengele kwenye masikio yangu. Wewe una wazimu nini? Yaani bado tuongee issue za msingi za maana, unakuja kuniambia nyimbo. Nyimbo zinasaidia nini hapa sasa hivi?
Lakini mke wangu sina kufariji jamani, na ni jukumu langu mimi kuhakikisha wewe ukiwa na furaha.
Unachosha. Mwanamke gani anaweza kuvumilia maisha haya? Mwanamke gani? Muda mwingine mashoga zangu anakuja hapa amevaa vizuri, anakuja kunisalimia maskini ya Mungu, lakini mimi naona kama anakuja kunilingishia kwa jinsi ambavyo ananoga. Lakini mimi kama mwanamke wa mzee, hivi unajua mimi kwetu sijaoa.
Lakini
Ila nikwambie kitu kingine, kama umeshindwa kunihudumia mimi mzuri, unajua mimi mzuri unavyoniona hapa nalipa.
lakini ngoja sasa tuongee sawa.
Kama umeshindwa kunihudumia, waambie wanaume wenzio wanihudumie.
Lakini mke wangu, wewe si ndio ulisema tutavumiliana kwa wewe kwenye hii ndoa, wewe ndio ulinishawishi. Mume wangu nioe pale kwenye chumba ulichoachiwa na ulisi na babako, tutakaa tu, Mungu atatujalia tutajenga. Sasa hivi mimi nakwama kidogo, nimekwama kidogo, nimekwama kidogo, unashindwa kunivumilia.
Kidogo wapi unakuwa makwingi kupata kudogo? Yaani hapa ninapokuambia kama umenishindwa niambie wanaume wenzio wanishughulikie. Wanaume wanaojua kuhandle, wanaume wanaojua kunipamba vizuri nikapendeza, mtoto wa kike nikatembea njiani nikajiona na mimi mwanamke. So wewe unaniekaeka tu hapa kama mzee, unaona kama mimi mzee, yani kama mimi nimechoka kwa taarifa yako.
Kwa hiyo unaongea unanichamba mimi. Sasa mimi maisha yangu mimi yanahusu. Mimi nimekuja kwa mganga huku kutafuta mambo. Majitu yanatokea tokea namfukuza tu. Bora hata ningekuwa na kampani hapo mwenyewe polini. Nitafanyaje mimi? Ila kwa mganga lazima nikanyage.
Mganga Likame yuko wapi? Mganga nani kibunye tena Likame najitaja mwenyewe.